KTN.
Tutoke Nairobi tuelekee Migori ambako familia moja inalilia haki baada ya mwanamume mmoja kufariki akiwa korokoroni. Familia hiyo ya Allan Kamau Kimani pamoja na wanaharakati wamelaumu Tume ya Huduma za Polisi hapa nchini kwa kukosa kutoa taarifa kamili kuhusu kifo cha mpendwa wao. Upasuaji wa maiti ambao umefanywa tayari unaonyesha kwamba Allan alifariki kwa kunyongwa, huku uchunguzi ukiendelea kubaini waliohusika. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Kamau mdogo wangu, Kamau. Kamau mdogo wangu, Kamau.
Wanaharakati na familia ya Allan Kamau Kimani bado wanalilia haki baada ya kuaga dunia kwenye hali ya kutatanisha akiwa kwenye korokoro ya polisi ya kituo cha Komomwamo, kaunti ya Migori. Allan mwenye umri wa miaka 44 alikumbana na mauti yake tarehe 25 mwezi Septemba baada ya kukamatwa kwa kosa la kukata na kuuza miti inayoaminika kuwa ya shangazi yake.
Why was the suspect not presented before a court of law within the required timelines? The family was told that he will be taken to court on Friday. They went to court, they followed up, but he was not presented before court, only for them to be told in the evening that Allan Kamau Kimani has died.
Kulingana na upasuaji wa maiti uliofanyiwa mwili wake, Allan alifariki kwa kunyongwa. Kinachosubiriwa sasa ni uchunguzi wa maafisa wa polisi kubaini iwapo alijinyonga ama kulikuwa na wahusika wengine.
So we finished the postmortem on the body of Allan, and we found that he had asphyxiation due to hanging. So the police officers are still going to continue the investigations to determine whether it was self-inflicted or whether there was some homicidal effect to it.
Hatujui alijinyonga kivipi, na tunataka tujue ukweli na haki. Tunaomba serikali tusaidie kupata ukweli wa kifo cha huyu mtoto.
Huku visa vya washukiwa kuaga dunia ghafla wakiwa chini ya ulinzi wa polisi vikiongezeka, familia hiyo na wanaharakati wametoa wito kwa serikali na mamlaka huru ya kuchunguza mienendo ya polisi IPOA kuingilia kati na kutegua kitendawili cha visa hivyo. Wamesikitika kwamba licha ya kuwa walitoa ushahidi wa kutosha kuhusu mshukiwa wa mauaji ya Allan, mshukiwa huyo ambaye ni afisa wa polisi angali huru.
We are also asking, why was the family not allowed to witness or to view the crime scene? The police were very quick in removing the body and transporting it to the mortuary. So there are questions that remain unanswered, and we want the answers to these questions so that we can get to the bottom of this killing.
Kwanza huyu askari aliyehusika na hiki kitu tunamuona uraiani, tunaomba pia awekwe chini ya ulinzi ili kesi ifanyiwe uchunguzi kwa umakini, kwa sababu haiwezekani muhusika akawa yuko nje na kesi inafanyika, hapo kutakuwa hakuna umakini.
Clement Masombo, KTN.